Leo nawafundisha kuhusu mwiko. Mwiko ni mwiko. Mwiko ni mwiko. Una uwezo wa kumtuliza mpenzi wako, una uwezo ukautengeneza asichepuke, ukamlinda popote anapokuwa, asiwe na mambo mengi, asiwe na papara nyingi. Huu hapa kama unavyouona. Kabla ya yote, hakikisha una subscribe ili kupata video zangu. Utakuwa mtu wa kwanza kama utasubscribe. Mimi ndo Dr. Emmanuel, nakuletea vitu vizuri sana. Sasa tunaenda na hii. Hii utakuwa na uwezo wa kumtuliza mwiko huwa. Yaani itakuwa ni mwiko, mwiko ni mwiko tu. Sijui unanielewa? Nahisi hujanielewa vizuri. Mwiko, yani huu mwiko unauona huu, una uwezo wa kumtuliza mpenzi wako, mkeo, mmeo, asiwe na mambo mengi, asiwe na papara. Lakini pia kama ni yule mwanamume ambaye unakuta ni bahili, hatoi hela matumizi, au ni mwanamke, kuna wanaume wengine wanalelewa. Kuna wewe ambaye unakuta una mke lakini hakupi hela, we huna kazi, unategemea mkeo ndo akupe. Tumia mbinu hii. Hii hapa. Huu utakachokifanya kama unahitaji kumtuliza. Leo nataka nifundishe kama unahitaji kumtuliza, kama unahitaji akupende sana. Hii hapa. Leo ndo nataka nifundishe. Okay, tuende pamoja basi. Okay, kama utafanikiwa kupata kucha zake, kama utafanikiwa kupata unyayo wake, kama utafanikiwa kupata nywele zake, chochote kile cha yule mhusika ambaye inatakiwa umfanyie, hakikisha unapata chochote kile, yani chochote kile. Ukishapata kile, kama ni nywele, kama ni kucha, kama ni unyayo alipokanyaga, sio unanielewa? Elewa, twende pamoja. Utachanganya. Kama utapata unyayo, na wewe hakikisha unapata chochote kitu kutoka kwako wewe ambaye unataka kumfanyie, wewe ambaye unataka kufanya dawa. Na wewe kama ni kucha, kata kucha, kama ni nywele, nywele, kama ni unyayo jichote mwenyewe jichote. Sijui tunaelewana hapo? Kisha utaparua parua mwiko wako. Hakikisha mwiko uwe ni ule mwiko ambao umewahi kutumika, yani umewahi kugeuza mboga au umewahi kusonga ugali. Sijui unanielewa hapo? Baada ya hapo utaparua parua, utachanganya na vile vitu vyote vya yule mwanaume na wewe mwenyewe mhusika, kama ni yule mwanamke na wewe mwanaume mhusika ambaye unataka ufanye hiyo kitu. Twende pamoja, utanielewa tu. Baada hapo ukishaparua, ukichanganya, hakikisha unachoma, uchome vile vitu ulivyomchota kule na kwako, vichome, vitokee usembe. Usembe, nikisema usembe namaanisha utokee, yani yatokee majivu majivu. Yale majivu sasa utamwekea kwenye chakula. Hiyo ni limbwata na kufundisha. Utanishukuru sana ukishafanya hivyo, ukifanikiwa tu kumpa kara utanishukuru sana. Mimi ndo Dr. Emmanuel, sijawahi kukosea. Sijui unanielewa, sijawahi kufeli kwenye mambo hayo. Hakikisha unafanya hivyo na utanishukuru kuhusu mwiko.